Mapigano makali ya siku tatu kati ya wazalendo na waasi wa M23 katika maeneo kadhaa ya Masisi na Rutshuru yameripotiwa. Mapigano makali yamekuwa yakitokea kati ya wapiganaji wa wazalendo kutoka kundi la Nduma for the Defense of Congo NDC na waasi wa AFC M23 wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda katika maeneo ya Masisi na Rutshuru mkoani Kivu Kaskazini kwa siku tatu mfululizo. Mapigano haya yanafanyika kwa pande kadhaa haswa katika sehemu ya eneo jirani la Walikale. Mapigano haya yanakuja licha ya kutiwa saini hivi karibuni mjini Doha kwa makubaliano ya kanuni kati ya DRC na waasi wa AFC M23. Kulingana na maafisa wa eneo hilo, mapigano yalianza tena saa 4 asubuhi mnamo Jumanne Julai 22 kwa shambulio la waasi wa M23 dhidi ya nyadhifa kadhaa za wazalendo kusini mwa eneo la Masisi. Mapigano haya yamekisiri katika vijiji vya Kasenyi, Katobotobo, Karoba, Luke na Bukumbiriri vilivyo katika kitongoji cha Nyamaboko Premiere na Mufunyi Kibabi. Zaidi ya hayo, katika eneo la Rutshuru, kurushiana risasi kumeripotiwa katika kijiji cha Muko katika kitongoji cha Bukombo katika eneo la kichifu cha Bwito. Tangu weekend iliyopita, matukio ya hapa na pale kati ya makundi hayo mawili yenye silaha pia yameripotiwa katika eneo hili ambalo liko chini ya mkusanyiko wa harakati za mabadiliko. Mapigano haya tayari yamesababisha vifo vya raia 8 na 7 kujeruhiwa hasa katika kituo cha Bukombo. Jumatatu Julai 21 iliazimisha siku tatu mfululizo ya mapigano katika kundi la Kisimba eneo la Walikale, yakiwakutanisha waasi wa M23 AFC dhidi ya VDP yenye uhusiano na kundi la Nduma kwa ajili ya ulinzi wa Kongo. Mvutano uliendelea kutanda siku ya Jumanne katika vijiji vya Nkobo na Banankindi. M23 yaanzisha tena uhasama huko Kivu Kaskazini licha ya tamko la kanuni zilizotolewa sahini huko Doha. Siku 22 baada ya kutiwa sahini kwa tamko la kanuni kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na M23 huko Doha, ishara zinazotumwa na waasi chini kwa chini bado zinatia wasiwasi. Kwa hakika, wakati maandishi yanatoa nafasi ya kusitishwa kwa uhasama, M23 imeanzisha vitendo vipya vya silaha katika eneo la Walikale, hasa karibu na Pinga, eneo la kimkakati la Kivu Kaskazini. Wakati wa huo, waasi wanaendelea kujiandaa kijeshi. Lawrence Kanyuka alichapisha picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha waandikishaji wakiwa wakifanya mazoezi msituni, wakiwa tayari kutumwa kwenye uwanja wa vita, wakionyesha mkao wao kuendelea kupigana licha ya mchakato wa amani unaoendelea. Mkazi wa Kivu Kaskazini anaonya serikali lazima ifumbue macho yake na kuwaweka macho. Mielekeo ya M23 haileti amani. Doha ina hatari ya kuathirika, kwa hiyo kuendelea kwa amani kunabakia kutokuwa na uhakika nchini Kongo ya Kidemokrasia, hususan mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.